Welcome once again to the Buzz Show Kenya, ikiwa hapa ndio tunapiga story na players, former players, coaches, mafans pia tukiongelelea game yetu ya football. Ikiwa leo niko 4040 ambayo iko Stellato Mall hapa Westlands, your number one entertainment joint. Ukiwa na birthday, ukiwa na wedding, ukiwa na anything, any other meeting yoyote, hapa ndio kwao when it comes to good service, pia drinks pale, prices iko safi, pia chakula iko sawa. Na leo niko na, sijui niseme, one of the best dribblers tumekuwa nao hii country, maybe amepotea potea kidogo, tutakuwa tunajua yuko wapi, anafanya nini na pia anajishughulisha na kitu gani. John Ndirangu,
Hey, poa, nashukuru.
mambo vipi bro? Hairstyle ubadilishi?
Trademark.
Umesema ni trademark.
Eh, uko fiti?
Umekuwaje bro?
Metulia.
Umelost sana, alafu ningependa uongeze sauti yako kidogo.
Nimekuwa tu area. Nilitoka polisi nikaamua kwanza ni rest kidogo. Lakini
Watu wanauliza umepotea bana.
narudi msimu ujao.
Uko sure unarudi?
Eh, narudi.
Kwanza ulianza kucheza ball wapi?
Ball nilianzia Ushago Nakuru. Ndio nika join Nakuru All Stars. After hapo journey yangu ndio ilianzia hapo at least professionally na ball.
Kutoka, kwa sababu watu wengi wamekujua ukiwa Nakuru All Stars. Watu wengi naweza sema kutoka Nakuru All Stars ndio ulikuja Gor ama kuna timu nyingine ulichezea?
Before then nimecheza teams kadhaa. Kutoka Nakuru All Stars nikaenda Bandari on loan. Kutoka Bandari nikarudi Nakuru All Stars ndio nikaenda Sharks. After Sharks nikaenda AFC. Ndio after AFC nikaenda Gor.
Yaani wewe umechezea top teams tupu.
Acha tuseme hivyo.
Bro, kuna watu sema kama kuna wachezaji wachanga ambao Kenya imewahi produce na hawakufika limit yao, yani naweza semaje, hawaku exhaust potential yao, you are one of them. Ni ukweli?
Hiyo mi ukubali, but me I think apart from hard work kwa football, I think pia luck hucheza role kubwa, ama acha niseme tu ni luck. Sikuwa na luck ama kitu kaa hiyo, juu pia though pia nimemiss chances mob kutokana na agent wangu.
Agent. Alikuwa na kazi ya maisha.
As in ulikuwa unapata labda niko na offers zingine, msee ako willing kunipeleka abroad, but haingeweza juu ya huyo agent.
Agent alikuwa atakaje? Upige tu hapa within ama?
Sikuielewa juu yeye alikuwa anasema tu siko ready kwenda Europe.
Agent ni Mkenya?
Ah, ni Mkenya, ni kwa agent wa Uboya pia.
Anaitwa nani?
Robert. But si ati siwezi mlaumu. Maybe yeye alikuwa na plans zake. Maybe hazikuwork. Because all along mi nilikuwa natarajia atanipeleka Europe, but hakuwahi.
At some point uli feel frustrated na hizo decisions zake?
Yeah, juu kuna on one occasion tulikuwa twende Denmark, akaprefer kina Morris ndo aende. Morris Odhiambo, Mushera, ambapo nafeel ingekuwa pia nini yangu poa ya juu nilikuwa mdogo.
So in short tuseme tu agent ndiye amekuharibia career. Tu si sugarcoat.
Siwezi semeka hivyo juu pia ameni help, yeye ndo alinitoa mahali nilikuwa kwa ushago hata sijulikani. Amenilea, amenisomesha. So siwezi sema aliniharibia. But
But
Nasema sasa hizo chances za kwenda ndio at least alizirudisha nyuma kidogo.
Umecheza FC, ukacheza Gor, ukacheza Police. These are top teams. How was the experience kucheza hizi teams?
Ina feel poa. Kwanza ni hizo ni teams ziko na mafana, kila mchezaji hufeel poa at least akipushiwa na mafans.
Kuna watu wanasema, unajua sisi tunasikia chenye watu wanasema kwamba Softie kama sio starehe, madem, pombe, nini, angekuwa mchezaji mmoja, yani ungeenda mbali.
Mafana wakosagi ya kusema. Unajua huwezi nipata na dem siku moja useme nakuwa na madem. Ama upate na kunywa siku moja useme mimi ni mlevi, unaona? Mafano wanakubaliwa kuongea, but pia mi wa appreciate sana. Ni time niko grao au ni push wananipea hiyo morale, at least wana appreciate. Niko na talent na inanipea at least na feel poa na work more.
Kwa hivyo unasema hizi vitu watu wanasema ni uongo. Au hautumii chupa, bro?
Sijasema situmii. I think unajua kitu wasee hushindwa kuelewa. Hizi ni vitu ziko kwa dunia. Na hata Europe wanakunywa, hata big players. Chenye kinamatter ni unaitumiaje. Yes. Siwezi kuja nikunywe labda na najua tuko na game.
Kwa hivyo unaona kabisa hizi vitu hazija kuaffect anything. Katika playing career yako umewahi kuwa depressed?
Mi nikiwa 23 years nilikuwa nimeshaamua kuacha ball. Hiyo time nilienda trials Serbia, ndio nikarudi. Kurudi ndo nikaendaga FC. Hiyo time 7 toka FC nilicheza 6 months ndio nikaenda Gor. 7 nitoka Gor, hapo ndo nilikuwa nimeamua niache ball. Roba akanipigia simu after one year, nilikaa one year nje. Akaniambia hapana, kuna msee aliposti KPL chat. Akaandika apart from Oboya, Softie, alitaja wachezaji wanne. Sema wachezaji wengine wenye ulikuwa una expect labda hawakufika hiyo expectation ya according to talent yao. So Roba vile alionaga hiyo post akanitafuta akasema hiyo post ilimuhurt juu wachezaji wawili wake walitajwa na Oboya age ishaenda, wewe uko 23 na feel uko bado na time. Ndo akanirudisha nikaenda Mount Kenya, ndo hapo nikajiredeem tena.
Okay. Hiyo time unasema ulikuwa depressed, what happened?
Nilikuwa na feel nikiwa Gor kuna kocha alikuwa hapo assistant, so alikuwa anachangia sana nisicheze. So hapo ndo hiyo ndo kitu ilikuwa inaniuma juu naona naweza help but siget hiyo chance juu ya mtu.
Assistant coach wamekuwa Gor ni Pato, Zico, nani tena, nani huyo? Ogweno.
Hapana.
Nani?
Nanishikanisha ni.
Ah, ni kushikanisha. Unajua ukweli ukisema sio kushikanisha.
Unajua sijaacha ball.
Mimi sikushikanishi. Nataka tu kujua.
Nitapatana na yeye tena ndo saa.
So huyo coach alikuwa okay. Mara nyingi assistant coaches hawakuangi na say when it comes to squad ama yeye alikuwa anafanya nini?
Hiyo tu kuinfluence, unajua kama coach pia, alafu coach unaona ni mlami, lazima asikize
Assistant wake. Hey. So ikakutoa tu timing.
Nikaona saa zingine hii ball nikaa pia haimatter na venye unaijua ama nini ama venye unacheza.
Ama ni jina yako ilikuwa inakuchongea?
So, sikuielewa.
Najua Ndirangu na wale watu wamezoea Omala.
By the way, unaona Gor, tupo na Gor. Gor wana hata venye wasee wanasema wana favor Wajaka. Ni sikuwahi hakuna.
Hiyo kitu hakuna.
Gor kama una perform utacheza. Hizo ndo vitu sikuona Gor.
Gor kama uko sawa utacheza.
Na kwa hizi teams zote umechezea, ni timu gani ulicheza ball ukasema hii timu nimeenjoy kucheza ball?
Okay, apart penye nilianzia All Stars, ball nilienjoy AFC.
FC.
AFC nilienjoy ball. Na nikicheza yenyewe nilikuwa na feel happy. Juu hiyo time kwanza tulikuwa tuna perform siku za kwanza. Alafu mafan pia walikuwa wanatusaidia sana. AFC nilienjoy ball. Na kocha alikuwa ashanikubali, mafano wamenikubali.
Na ukigrow, ni player mgani ulikuwa na look up to?
Kenya ama
Kenya, Kenya, Kenya.
Nilikuwa naangalia Oboya juu Oboya hata vile nilimeet Roba alikuwa ananisifia Oboya. Na Oboya nakumbuka ndo namkumbuka kuna game Nyayo aliingizagwa. Alikuwa anachukua Simba Hapo Nyayo.
National team.
Yaani nilikuwa natamani kucheza tu kaa yeye.
Na currently hata mimi mwenyewe ukiniuliza, when it comes to dribblers, usipotaja Oboya utataja Softie. So apart from hizo chances za kwenda Europe na nini, ni nini unadhani ilikuwa the main reason ya career yako kwenda hivi hivi? Because ukitaja dribblers Kenya, bro, jina yako lazima itajwe.
I think pia acha niseme pia acha nisiite pride but niseme nilikuwa over.
Ni pride tu, sio ati usiite pride aje, ni maringo.
Si pride juu pride sidhani inaweza inaingilia na mahali na kucheza.
Yeah. Yaani ulijiona wewe ndio mnoma.
But I think nishafika at early age. Mi niliitwa national team ya kwanza nikiwa 17 years. Senior team.
17.
Hiyo time ndo akina Oliech, akina Mariga. Na so nilikuwa naona yani as in sikuwa ile hard sana juu niliona life yangu nikaishaanza kwenda poa.
So ikafika mpaka mahali umejiona wewe ni star, ukaacha kwenda mazoezi.
Ah, tizi nilikuwa naenda, tizi nilikuwa na
Hapana, kuna mahali ulikuwa accused kwamba we na mazoezi haiwezi.
AFC. Na kitu ili happen, acha ni kwa kama kuna msee alikuwa anapiga tizi hata kama si kwa grao ya team extra. Nilikuwa na training sana. FC kitu ili happen higi. Kulikuwa na issue mimi yani Otieno. Kuna game tuliendaga, sikumbuki ilikuwa game gani. Ikakuwa wase wa kujituma nini, yani kwanza akaeka go nje, Indeche ndo akashika. So after hapo kurudi tizi tukaeka go nje. Sasa wengine wana train, sisi tuko nje. Sasa mimi nikajam. Kesho yake sikuenda tizi, yani pia hakukuja. Sasa tulikuwa tumeambiana. Kumbe pia mimi nafikiria ndio pia yeye anafikiria. So nikakaaga home one week. Ian pia. So ndo ikakuwa so kulikuwa na game hiyo weekend. So si mafan wakauliza mbona siko nini. Si kocha akasema sikujagi tizi. So hapo ndo ikakuwa sipendi mazoezi. Hivyo ndo ili happen hivi. But mi ni ngumu sana nikosa mazoezi.
Umesema hauja retire. Uko na team sahi?
Sasa sina team after then toka Police last season nikaenda nikatrain na Sofapaka. Sofapaka kuna injury nilipata nikiwa nini Police ya magoti. So Sofapaka nilikuwa nisha sign hadi wiki ya mwisho kocha akakujanga. So nikaumiaga tena tukiwa tizi. Coach kukama akasema nakimbia nikawa niko na injury. Na ndo amekam huyo alikuwa Mrwanda sijui. Hataki kurisk assign mchezaji hata msaidia. So hivyo ndo ika happen. Tena nikaambiwa si yuko kwa plans. Ndio saa nikarudi, alafu naona saa magoti imeanza shida tena.
But haikuwa ati big nini hivyo. After one week I think hata nilikuwa nishapona. Ndio nikarudi nikakaa hiyo first leg ikaisha.
So sahii goti iko sawa?
Aya, sasa niko sawa, mi hucheza hizo magame za mtaa.
Oh, una train?
Mi hutrain.
Oh, mtaani tu.
Mtaani.
So season ndio inaelekea kuisha, tu expect wapi? Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Gor na FC.
Siwezi sema ni wapi. But najaribu at least next season isinipate nje.
Hakuna offers zimekuja bado?
Bado.
Enda Shabana ba.
Shabana. Acha tu watakuwa kwa ligi. So perform vibaya by the way. Kaa kuna coach pia nilikuja kulike ni Pamzo. Pamzo tukiwa naye Police nilimuelewa ni coach. Ukikubali kuwork na yeye nini yako itaenda juu sana. Ni coach anakupea morale. Yaani anakuonyesha unajua ball. Cheza wewe jibambe.
Kwa playing career yako is your worst coach? Mtaje tu kwanza atakupeleka wapi. Kama hajui kucoach sasa.
Siwezi sema kuna worst coach juu kila team nimekuwa, acha tuseme kila coach amekuwa ameni help.
Wewe kama ulikuwa unacheza offensive, si ndio?
Offensive ama number 10.
Kuna wale madefender ulikutana nao. Ni defender mgani alikuwanga difficult kubeat?
Beat.
Because nakumbuka ulikuwa na wacherenga sana, lakini kuna ule mmoja tu ulicheza against ukasema, "Hey, hii ya leo nimechezewa."
I think Musa.
Mohamed.
Akiwa Gor. Acha tuseme ati alikuwa mdifficult bali alikuwa mrough sana.
Ukitaja Musa, uliwahi na Rio kweli?
Eh? Na Rio.
Kwa rough.
Acha Rio. Saa mwingine alikuwa Kokoyo. Alitoa Kokoyo yule alikuwa ulinzi. Eh. Huyo ndio pia alikuwa kwanza ni anakutukana na saa hizo kwambia kuja tena sijui nini.
Hapo ndani.
Saa hizo niko mdogo, niko All Stars hiyo time. But huyo siwezi sema alikuwa ananilemea, huyo nilikuwa nambeat. But Musa at least alikuwa mhard.
Ulichezea national team. How was the experience? Ukiwa mdogo sana kwanza.
Experience ilikuwa poa. I think game ya kwanza nilicheza against Egypt. Huko kwao, ilikuwa friendly time ya Bobby Williamson. Huyo ndio coach pia alitry kunipea time mob national team. Ilikuwa experience poa.
Kuna wachezaji umecheza nao national team ambao walikuwa pros. Kuna Mariga, kuna Wanyama, kuna Oliech, kuna nani. Nani unaweza sema alikumotivate sana hata mkiwa camp anaweza kuambia kitu?
I think ni Mariga. Hata aliniita kwa room yake tukaongea.
Mariga uongea?
Sikukaa na yeye sana but hiyo time hata I think after hiyo game alikuwa kwa national team games ka tatu au kaa sana.
So kwa hiyo room alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia niko na future nini, anataka kujua agent. Kwanza akaniambia niachane na huyo agent nini. Alionyesha niko na future poa.
Si unaona sasa hata mimi nakwambia huyo agent alikuharibia nini?
Ah, agent ndiye alinisaidia. Kama si huyo agent kunitoa mahali nilikuwa, hata nyinyi hamngenijua na labda hata singewahi cheza Premier.
Huyo agent ulikuwa umesign na yeye contract, like yeye ndiye anakumekia decisions ama
Hakukuwa na contract but ni ile tu unafeel huyu msee mahali amenitoa siwezi taka kumdisappoint.
ile ya mtatu?
Unaona yeye ndio alinisomesha nini. Alikuwa ni kama mzazi wangu.
Hizi times ukiwa star, hizi times sasa watu wanasema, "Eh, huyu boy ni mkali." Ni kitu gani unaona haukufanya yenye ukirudishiwa hiyo ustar utafanya?
I think mi nilifanya kila kitu. Kitu ili happen ni hiyo tu story hiyo ya kwenda Europe. Nilikuwa na ofa kadhaa mingi, hata agent wa Mapake pia. Kana kumbuka kuna game tulicheza hapo Nyayo.
Nikiwa AFC na Mathare. Akanikuta after game, alikuwa amekuja kuona Mapake. But sasa mimi sikuwa najua, akaniambia mzee, kuna msee nilikuwa nimekaa kuona lakini umenibamba. Nataka tupige deal. Sasa mimi nikamtoka, mimi nilikuwa naonyesha tu msee niko na agent. Just sitaki kudisappoint Robert. So unaona nini kama chances kama hizo ndo nili miss.
Ulimiss. Kuna saa zingine huwa una regret kuwa footballer?
Ah, sijai regret juu napenda ball. Mimi mwenyewe hata nikiwa kwa ground nikicheza mimi enjoy ball. Mi napenda tu ball, sijai regret.
Umesema hakuna offers zimekuja. Saa hii ni timu gani ungetamani sana? Yaani tuseme tu season imeisha, na ile timu moja unasema tu hii timu ningependa sana kuichezea.
Acha tuseme Gor juu Gor mi feel yani sikuwahi
Kuna kitu imebaki.
ningepata chance ya kucheza Gor. I think pia labda hiyo ingekuwa stepping stone poa ya kwenda mahali pengine pa poa zaidi.
Hiyo deal ya Gor nitabroka. Nitakuwa na Jolawi, so nitamwambia tu ukienda Gor signing fee ulipewa pesa ngapi?
Ah. Sasa nataka kuniseti.
Seti vipi? Si pesa ilikuwa yako. Ulipewa ngapi na tax ilienda ngapi? Kwa huko mnataksiwa. Chukua hii, mimi nipe hii eh.
Ah, hiyo haikuwa juu mimi nikienda Gor, Rachier ndo tuliongea na Rachier direct. Unajua mimi nikitoka AFC sikuwa nitoke AFC. Nilitoka AFC after hiyo 6 months vitu season imeisha, nikarudi Nakuru. Kidogo naona futa.com ati napeana on loan. Nikapiga kwanza, nikapigia Chea, alikuwa anaitwaje?
Na FC.
Ule alikuwa Mkamba.
Mule.
Mule. Nikamwambia hii ni nini nasoma ati mnanipeana on loan. Alafu sasa unaona mimi nilikuwa first 11, nilikuwa starter. Shindo si ati nimeanda perform ama nini. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Sasa nchungu. Najua sasa hizi timu kubwa pia kuna kuwa na mambo mob. Unafika hivi upate pia ulichujwa na huyo jui. So mi nikasema acha kwa Rachier kwanza ndio alinipigia mimi hata sikuwa nimeona, akaniambia naona FC wanakupea on loan. Sikuja hapa. Sasa hizo contract yangu na FC ilikuwa imebaki 6 months. Nikaambia Chea Daniel Mule. So amewezi nipea on loan pia siwezi enda on loan juu contract pia. So kaa heri tu mniachilie. Akasema hapana, uendi mahali wewe uko kwa hii team. Ah, mimi nikamwambia Rachier acha nijaribu basi vene nitakuja huko free. Juu contract huko bado 6 months lakini wanakataa kuniachilia. Nikapush nao wasa wakarudi Kitizi, mimi sikuenda. Mimi niliinsist tu nataka kutoka. Juu nilifeel pia ni kama kulikuwa na wase labda hapo kwa ofisi labda walikuwa wanataka labda nitoke nini. Nikafeel labda hata nikirudi labda hata hiyo playtime nitakosa. So nika decide tu mimi nataka kutoka. So hiyo ndio ilitoka fanya nikatoka FC nikaenda Gor. So hakuna ati mtu alibroke ati sijui soft. So mimi niliendaga tu direct kwa Rachier.
Tukielekea kumalizia, unajua wadau? Unawajua? Ni kitu gani mdau amewahi kuongea kuhusu yenye ilikuudhi sana?
Ni hiyo tu story ya starehe na madeni.
Lakini Softie ulikuwa unapenda mademu. Mpaka wengine hata tunawajua. Ni wenye tu hatuwezi wataja. Kwanza hii time ukiwa Gor. Hey. Haikuwa uongo.
Hakuna mtu apendi dem, madem, lakini sasa nilikuwa napenda madem, nilikuwa na dem wangu mimi.
Bas, madem. Ushawahi tukanwa na mdau?
Ah, wengi sana. But mi hizo ni vitu mimi wakasiweki kwa roho. Hata ukiwa ground nasikia tu natukanwa. Lakini
Sio ile ya grau. Maybe mtu amekuja inbox yako akakutusi, maybe siku game imeenda vibaya.
Sana. Hizo hizo nilipatana nazo sana, kwanza FC.
FC.
AFC tulikuwa tunapashwa sana, but hizo ni vitu kaa player lazima unakuwa ushazikubali. Unajua tu kuna wale watakumotivate, kuna wale watakupasha.
So kuna wale mafans ambao ni mafans wako na hawajui uko wapi, maybe this is the time unaweza ongelesha, waambie unarudi.
Mi nimekuwa venye nilitoka polisi ndo nimesema nilitaka tu ni relax kwanza. Juu pia kutoka polisi pia ilini hurt kidogo, acha tuseme hivyo.
Walikudrop?
Walini drop, alafu yani tulikuwa tumeahidiwa vitu mob hapo. Job nini nini. So hizo ni vitu tulikuwa tunangojanga tu. So nikaamua acha kwanza mind tulie, juu hata nikiendelea nikienda timu nilikuwa na first mob then nitoka polisi. But nikaona hata nikienda timu fulani sita give the best. Juu mind yuko poa. Kama wako acha kwanza nitulie. But hii season inakam niko sure sitakosa timu. Na nitarudi.
Nice. Nimekuwa nikiongea na John Ndirangu Softie, kama ambapo mnajua jina lake la Softie. Ilikuwa dribbler noma tu. I think wale madefender ambao mlimface mnajua jinsi ambavyo alikuwa na wakatakata. So amepromise kwamba in the near future atakuwa narudi grao na tunakuwish well, bro. Na frustrations kwa life ziko, so ina depend kichwa yako unaiweka vipi, alafu unaokota hizo pieces na unaendelea na maisha. Otherwise tunashukuru sana kwa kuja. Hii ni interview moja nilikuwa na look up to na ime happen. So thank you so much na tunakutakia kila la heri. This is the Buzz Show, ikiwa producer wangu pale Noah, tunasema bye.